Mi najua kinachomuumiza Manara ni nini. Mimi najua.
Kama chawa wake.
Cha kwanza, Manara alimpenda sana yule binti.
Sahihi.
Hicho cha kwanza.
Upo sahihi.
Kikampelekea Manara kumtengenezea mifumo ya kumwaminisha kwamba yeye anambadilishia maisha. Na naomba niliongee vizuri kwa ili uelewe.
Nakuelewa hapo.
Kuna maisha haya ya kuishi hapa na kuna mtu anakutoa sasa, anakupeleka kwenye dunia nyingine.
Ulipo anakupeleka dunia nyingine yenye mafanikio,
Unakutana na watu ambao wewe ulikuwa ukiwaona unaona si nitakutana naye lini?
Una comment na kulike.
Unakutana nao.
Wana comment kwenye page yako, wana like, yes, nimeziona
Yes, wana like, unakutana nao,
wanakaa
ambao yes.
unaongea nao.
wanakunywa na wewe.
Manara anampakiza mke wake kwenye ndege, tiketi moja dola 6,000. Dola 6,000 ni milioni 13.
Si mke wake lakini.
Wakati yuko mwenyewe alikuwa anapanda economy 750,000. Nataka uelewe, utaelewa tu Adele na kichwa kigumu wewe. Utaelewa hata kwa makonzi leo.
Kwanza tu discuss kwanza kabla ya kuwa na niliu. Ile safari ya kwanza akutia vidole 10. Maki ukitia vidole 10 maki jua ndio safari yako ya kwanza kutoka nje.
Alitia vidole vingi sana. Yeye na Mwijaku ilikuwa ni the same.
Menyu ya leo.